Na niseme ukweli, watumishi wenzangu, baada ya kusikia hizi compliment kutoka kwa wazee hawa, nilijawa na furaha kubwa sana, kwa sababu kama mtakumbuka hivi karibuni kuna clip ilikuwa inatembea ambayo nilikuwa ninawajaribu kuwaelezea wale ambao walikuwa wanaelezea vibaya utumishi wa afya, kana kwamba sisi labda ni wakatili, labda hatufanyi kazi sawa sawa. Kwa hivyo nilisema kwa ukali kidogo na kai inatembea sana. Sasa ndani kabla ya mwezi mmoja napata compliment very positive kutoka kwa viongozi wangu, nimejisikia vizuri sana. Na hata vitabu vya Mungu vinasema Mungu anapendezwa sana na moyo uliojaa shukrani. Kwa sisi tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini hawa kwa kuona jinsi ambavyo watumishi hawa wamefanya kazi ya wito na ya Mungu. Lakini kama mwakilishi wa wafanyakazi bungeni, tumekuwa bungeni takriban miaka miwili. Watumishi wenzangu mtakuwa mashahidi, hasa mama zangu ambao mko kwenye utumishi kidogo kwa muda na mimi kidogo nilikaa hapo. Kipindi cha nyuma kidogo hapa katikati kwa kuna malalamiko mengi sana kwenye swala la utumishi. Masuala ya kupanda madaraja, masuala ya mishahara, masuala ya likizo na kadhalika na kadhalika, maslahi yote kwa ujumla ya wafanyakazi. Lakini toka awamu ya sita imeingia madarakani, inawezekana changamoto zote zisiwe solved, lakini tukumbuke tukuta kuna limbikizo kubwa sana la mishahara, madeni na kadhalika na kadhalika, maslahi ya watumishi kwa ujumla. Lakini ndani ya miaka miwili kile kidogo kilichopatikana kwenye serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, unaona hata kama ni keki ndogo, lakini kuna kisehemu anaweka kwenye utumishi. Sio rahisi mkapanda watu wote vyeo kwa wakati mmoja, lakini watu wamepanda vyeo, watu wamelipa malimbikizo ya mishahara. Ninao ushahidi. Kwa nini nimeeleza haya? Watumishi hawa wote wa nchi nzima, hususan wa afya, hususan Benjamin Mkapa. Watumishi wa afya tunafanya kazi katika mazingira ambayo inahitaji wito zaidi. Kwa hivyo mimi naungana na nyinyi kuwapongeza watumishi wa afya wote, hususan Benjamin ambako mmekuja kushukuru kwa jinsi ambavyo kwanza wanaishi kiapo chao, wanafanya kazi kwa uadilifu regardless wote. Lakini si hivyo tu, wanafanya kazi kwa moyo. Kwa hivyo mimi nakubaliana na nyinyi, lakini nimekuja hapa kuonyesha kwamba watumishi wenzangu wameifariji serikali, hawajamvunja moyo Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi naweza nikaeleza kwamba ndani ya miaka miwili tu, watumishi wenzangu, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kulipa malimbikizo ya madeni ya mishahara ambayo ameyakuta maskini ya miaka kama 5 hivi. Kwa hiyo hela ndogo inayopatikana pamoja na kasi mnayoona katika idara zote, kwa maana kwenye halmashauri, kwenye TARURA, kwenye kadhalika, kila sehemu vitu vinakwenda, lakini pia kuacha utumishi wa umma. Angesema hebu tuanze tujenge madarasa kwanza, hebu nipeleke dawa kwanza, lakini kila pesa anayoipata utumishi wa umma anaogusa. Hii pia inatoa morali kwa watumishi, inawafanya wafanye kazi kwa kuona kwamba serikali inatambua. Na sio serikali inatambua tu, hata sisi viongozi watokana na vyama vya siasa. So sorry to say kwamba Chama cha Mapinduzi katika ilani yake sura ibara ya 130 inaishauri na isema serikali katika majukumu inayofanya lazima iconsider ustawi wa watumishi kwa maana ya maslahi yao yote. Sasa ukiona Mama Samia anatekeleza kwa vitendo, ndani ya miaka miwili ameweza kulipa malimbikizo ya mishahara ya watumishi 116,000 watumishi na kadhaa yenye gharama ya shilingi bilioni 199. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili amelipa mishahara, sio tumelipwa. Sasa ukiangalia tuko watumishi wengi sana, mtu akitoa bilioni 199 kwa kulipa malimbikizo ya mishahara ambaye ameyakuta, huyo mama ana moyo na watumishi? Anao. Lakini si hivyo tu, katika malimbikizi yako mengine ambayo sio ya mishahara, kuna madeni ya likizo na kadhalika na kadhalika. Pia hayo ndani ya miaka miwili ameweza kulipa bilioni 42. Lakini si hivyo tu, kuna upandishaji wa madaraja. Tunasoma, ninafahamu nimekaa miaka 20 kwenye utumishi wa umma, lakini madaraja hayapandi sawa sawa, wengine muda mrefu hawajapanda. Unaingia na mtu anajiliwa leo huko mbali, mko sawa, amekuja pamoja anashika hapa, kuna kakuta kuna uviko 19 umeishia, kakuta kuna vita Ukraine, kakuta ndio ameingia ghafla. Still anachokipata bado anakuja kwa watumishi.
Amepandisha madaraja watumishi 135,170. Kawapandisha madaraja wengine mseleleko tunajua yale ndani ya miaka miwili, na ambayo ametumia bilioni 177. Kwa hivyo nataka niseme nini? Niseme kwamba mnaweza usione katika uhalisia ukubwa wake, lakini hebu tuone kuna kitu kinafanyika. Mimi nimekuja kuwapongeza kwa sababu mbali ya kwamba inawezekana usiguse moja kwa moja, lakini bado mmeendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa kama ambavyo mashuhuda wamesema. Na hii inatokana na kwanza na uongozi mzuri. Uongozi mzuri. Nikisema mambo mengi ambayo serikali imefanya kwenye utumishi ndani ya miaka miwili, serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mengi. Kwa mfano, imejenga mfumo. Huu mfumo ni muhimu sana. Huu mfumo unasababisha kuunganisha mifumo yote kwenye taasisi iwe inawasiliana. Namaanisha nini? Umeajiriwa leo, unastaafu lini? Kwa mfumo ule unajua NIDA yako, unajua bima yako ya afya, NIDA umezaliwa lini. So inapofika wakati wa kustaafu, moja kwa moja unahamishwa kutoka kwenye mshahara kuhamisha kwenye hela ya ustaafu. Sio tena uambiwe kaite barua ya kuajiriwa, umeshahama vituo vingapi? Barua ya kuthibitishwa. Sasa unaona imani na nia ya Mheshimiwa Rais kutaka kuto kuwasumbua watumishi. Mtumishi katumika miaka yote alafu kamsumbue mwishoni. Najua kwa changamoto zingine zinaendelea, lakini naamini serikali ya Mama Samia ni sikivu. Hebu tuachie mamlaka ifanye kazi. Lakini si hivyo tu, nimeona kwenye ripoti mbalimbali za Benjamin Hospital ambayo ni hospitali ambayo ilifunguliwa kwa ajili ya kusaidia kutoa specialized bingwa na kibingwa. Yaani ilijengwa kwa nia ya kutoa huduma general hospital ipo, lakini kutoa huduma za bingwa na kibingwa na hasa magonjwa yasiyoambukiza. Lakini tumezidi kuona kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuinvest sana kwenye upande wa afya. Inafanya kote, lakini afya imeinvest sana sana sana, hususan Benjamin Mkapa. Kuna huduma ambazo kwa zinapatikana Muhimbili tu, lakini ukaona invest hapa katikati ili mkoa jirani Ruvuma, Iringa na kadhalika wapate kupata huduma. Na sasa hivi tunapata mpaka kutoka nje ya nchi wa viongozi wangu. Serikali yetu inatibu kutoka hata nje ya nchi. Tuna ile tunaita tourism ya kiafya. Sisi kwa mfano mimi nafanya kwa kazi Benjamin, naamini Jakaya Kikwete. Jakaya Kikwete tunatibu wagonjwa kutoka visiwa mbalimbali. Wanakuja kutibiwa Benjamin, na mimi Jakaya Kikwete. Lakini sasa imehamia Benjamin Mkapa. Watibu wagonjwa kutoka hata nje ya nchi yetu. Lakini si hivyo tu, zile huduma za kibingwa ambazo zinapelekea kukomboa pesa ambayo tungepeleka wagonjwa nje, ile pesa enda huduma nyingine kwenye maji, kumkomboa mama kijijini, kwenye mbolea, kwenye vifaa vya kilimo na kadhalika na kadhalika. Naweza kutoa mfano mdogo tu kwenye swala la uloto. Sasa hivi Benjamin Mkapa anapandikiza uloto. Uloto mgonjwa mmoja kupandikiza milioni 50 kwa Tanzania. Lakini India milioni 150. Hebu niambie ukipandikiza hapo umekomboa shilingi ngapi? Kwa hiyo operation ya juu tukomboa milioni 400 tumekomboa. Kwa hivyo unaweza kuona mbali mbali hata kuweka saa pacemaker, saa ya moyo. Mgonjwa mmoja hapa Tanzania ni milioni 9. Angekwenda India milioni 25 wapendwa. Tumepandikiza betri 13. Tumeokoa milioni 208. Benjamin Mkapa hiyo. Sijasema Jakaya au wapi. Kwa unaweza kiasi gani serikali imeinvest. Na haya hawezi kufanyikiwa ikiwa watumishi hawajitumi. Kwa hivyo mimi nipongeze kwanza pia wizara, ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, wizara imeendelea kujali maslahi ya watumishi. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa morali. Lakini si hivyo hata Wizara ya Afya kuinvest kwenye wizara. Lakini pia uongozi wa Benjamin Mkapa. Ukiona mambo yanakwenda vizuri, ina maana huko ndani kuna harmony. Watu wanafurahi, wanacheka, wanafanya kazi. Kuna teamwork. Wanafanya kazi kama timu. Nije kuungana na wenzangu kuwapongeza, lakini niwaelezee kwamba pamoja inawezekana mkaona vitu vingine havijaenda sawa sawa kwenye utumishi, lakini mkijua mama ana nia njema. Huyu mwanamke amekuta vitu vingi sana, lakini still bado amekumbuka utumishi ambao kidogo kwa amekaa kimya, nyinyi mnajua. Kwa hiyo nimesema nije niwatie moyo, niwaambie tunasema bungeni, tunasema vitu, lakini mama amekuwa msikivu, yote anatekeleza kwa jinsi ambavyo anajaliwa ile keki anayopata. Kwa hivyo mimi nasema nawapongeza sana, nipongeze pia umoja wenu, utumishi, kwa maana daktari bingwa mpaka mlinzi getini. Kama atakufungulia geti anakufokea, kasema baba, utaingia huko tayari rahisi. Kwa hiyo mimi nimewiwa kwa niaba ya watumishi, kwa niaba ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba mmetuvisha nguo, Mmefanya kazi kuonyesha kwamba mnathamini kazi inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Japo kidogo kinapatikana, lakini mmefanya zaidi ya kile. Hamfanyi kwa sababu mnapata kitu, mmefanya kutokana mmeheshimu viapo vyenu. Mmeheshimu viapo vyenu, lakini pia teamwork imesaidia. Kwa hiyo nipongeze uongozi, nipongeze watumishi wote. Nikisema daktari wa manesi, lakini na watumishi wote, kuna wahasibu, kuna wa HRs, kuna wafagiaji, kuna ni wale wanaitwa niulize mimi. Wale watu wakikujibu vibaya, unaweza kukata tamaa. Lakini kwa sababu mna train vizuri, mimi nakumbuka hapa hata kama mniulize mimi hayupo, nesi mkuu kutana na wewe, unashangaa nakwambia una shida gani, kupeleke wapi? Kwa hiyo ni kama wanafanya kazi kwa pamoja. Hiyo ndio ambayo inasaidia kuleta hizi positive results tunazoziona viongozi wangu wa dini. Baada ya kusema hayo, mimi nawapongeza sana kwa niaba ya serikali, tunawashukuru sana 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 Mheshimiwa Mkurugenzi, na Wizara ya Afya nayo naamini itakuwa imefurahi sana chini ya uongozi wa Dr. Amini dada yetu Ummy Mwalimu na wenzake wote, pamoja na Wizara ya Amini Ofisi ya Rais, Meneja Utumishi wa Umma chini ya kaka yangu Amini Simbachawene, nao watafurahi sana. Mimi nawashukuru sana na muendelee na moyo huo tu pamoja, ndugu zangu watumishi wa Benjamin. Asante sana.